Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa, wassalatu wassalamu ala ibadihi alladhina istafa wa ba'd. Leo tuelezea namna alivyoamrishwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kulingania kwa uwazi. Kulingania kwa uwazi. Kipindi cha nyuma tulieleza Mtume alikuwa analingania kwa siri muda wa miaka mitatu, na dawa ile ya siri wakapatikaniwa ashrafu Quraish, mawalihim rijaluhum wa nisauhum, waume kwa wake na vijakazi wote wakaingia katika dini ya Kiislamu kwa muda wa miezi mitatu. Sasa wakati hunu ambapo Mtume analingania kwa siri na watu kuingia katika Uislamu, habari ikaanza kufichuka katika mji wa Maka kwamba kuna dini mpya ambayo yaitwa dini ya Kiislamu imekuja kuletwa na Muhammad, imeanza kuenea katika mji wa Maka. Sasa ilipofichuka hivi, Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu pale pale na yeye akawekeza neno lake, fasda bima tu'mar wa a'rid 'anil mushrikin, kwamba washapata habari sasa, wewe toka kimasomaso ulinganie uwazi na hawa ambao kwamba watakaokupa mtihani mushrikin, wape mgongo. Sasa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya hii kuteremka, akawa ni mwenye kufanya haraka kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Akawanadia watu wake, na walikuwa ni watu ambao kwamba wamsikiza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akapanda katika jabali la Safa, watu wakawa chini ya jabali ya Safa wamekusanyika. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaanza kuwaambia, leo joe nikiwapa habari kwamba kuna farasi wanakuja wanataka kuwavamia, je, mutanikubali? Na wao walikuwa mjua Mtume Muhammad ni mkweli, akamwambia naam, naam, ma jarabna alayka kidhban, hujatuambia urongo wewe, wewe ni mtu ambaye kwamba ni mkweli. Basi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale pale akawaambia, fa inni lakum nadhirun baina yaday adhabin shadid, nimekuja kuwahofishia adhabu ambayo kwamba kali. Mimi ni mtume, nimetumilizwa, ni mtume ambayo kwamba nimetumilizwa. Kwa hivyo nawaambieni munaoyafanya hayafai, kinachokufaa ni muamini Allah jalla jalaluhu. Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu pale pale akamteremshia na aya akimwambia, wa andhir ashirataka alaqrabin, mwanzo anza na jamaa zako, mwanzo anza na jamaa zako. Bwana Mtume akawakusanya bin Abd Manaf nahwa al-40, akawaambia ma a'lamu insanan jaa qaumahu bi afdali mimma ji'tukum bihi, sijajua kwamba kuna mtu aliwajilia nyinyi au aliwajilia watu wake kwa jambo zuri ambalo kwamba mimi mmewajilieni nalo nyinyi, nimewajilieni na khairi ya dunia na akhira, na Mwenyezi Mungu ameniamrisha mimi niwalinganie katika khairi na niwatoe katika shari. Wallahi na apa, lau ningekuwa nasema urongo kwa watu basi ningesema kwa wengine, lakini si kwenu nyinyi. Lakini hata kwa hao watu siwaambii urongo, nitakuwa ni nyinyi. Bimaana hayo ninayosema nimewaambia, niliyowaambia hali ya kuwa ni ya ukweli. Wengine, je, nyinyi watu wangu nitaweza kuambia urongo? Basi hili ninalowaambia ni la ukweli. Wallahu alladhi la ilaha illa huwa inni la rasulullahi ilaykum khasatan wa ila nnasi kafa. Na hapa kwa Allah, mimi ni mtume kwenu nyinyi wa hasa watu wangu na watu wote. Ikawa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aendelea kulingania kwa uwazi dini ya Allah jalla jalaluhu, alingania tauhidi mpaka walipoona baadhi ya Makureishi ya kwamba mtume dawa yake imekuja kuwatilia aibu waungu ambao kwamba wanawaabudu, ndipo pale utapata waqala almala'u min wantalaqa almala'u minhum animshu ala alihatikum inna hadha la shay'un yurad. Qur'ani ikisema kwamba walipoona aibu zimewaingia waungu zao, mtume anaambia Mungu ni mmoja, hawa masanamu si chochote si lolote, si chochote si lolote. Sasa kwa ile ambalo Mtume Muhammad amekuja nalo kuwakosoa wale miungu yao, ndio pale Qur'ani ikatuambia wantalaqa almala'u minhum animshu ala alihatikum animshu wasbiru ala alihatikum inna hadha la shay'un yurad. Wakaanza kuambia jamaa, simameni wima na waungu wenu, hawa ni mambo ambayo kwamba ameletwa kuwakajeli hawa waungu wenu, kwa kuwa wameona kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Anawaeleza kwamba mnachokiabudu ni kitu ambacho kwamba kisichokuwa ni chenye kupendeza kwa Allah jalla jalalu. Watu wakamwendea Abu Talib ili amkataze Bwana Mtume Muhammad, kwa sababu Mtume anaopoteza waungu wao, Mtume anawatukana waungu wao. Abu Talib akawa yuko katika himaya kumhami Bwana Mtume Muhammad. Wakarudi mara zote, wakarudi kila mara kumkataza na kumtahadharisha Abu Talib amkataze Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mtume Muhammad hakuacha hile ambalo kwamba walilokuwa wanalotaka, mpaka Mtume akamwambia Abu Talib, na baada ya Abu Talib kumwambia Muhammad, watu wanakuja kila wakati, wallahi ya ammi law wada'u ash-shamsa fi yamini wal qamara fi yasari ala an atruka hadha al-amr ma fa'altu hatta yudhhirahu Allahu au ahlika dunahu. Faqala Abu Talib idhhab faqul ma ahbabta fawallahi la usallimaka li shay'in abada. Ewe ami yangu, siachi hili jambo hata nikawekewa ufalme wa jua kwa mkono wa kulia na mwezi kwa mkono wa kushoto, ili tu niache hili jambo siliwachi. Ami yake Abu Talib mwisho wa siku akamwambia, nenda na mimi sitoweza kusaliti, nitakuhami kwa lile ambalo kwamba unalo litekeleza. Hii ndiyo dawa ya jaharia ambayo kwamba iliyopatikana baada ya Mtume Muhammad kulingania kwa siri miaka mitatu na Uislamu kufichuka Maka. Mwenyezi Mungu akamwambia fasda bima tumar wa'rid 'anil mushrikin, fasda bima tumar wa'rid 'anil mushrikin. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.